Hatimaye nimerudi tena The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba subscribe on channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu ya Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. I say kumeibuka balaa huko nchini Instagram. I say ni noma sana, noma sana. Bifu limetokea kati ya msanii Klight pamoja na Bin Justin, wamezidi kujibizana vikali kabisa kwenye peji zao za Instagram. Klight ameandika maneno mengi sana kuhusiana na mziki hapa nchini Marekani. Sasa Bin Justin akaona isiwe tabu, akaamua kumjibu. Kama tulivyosikia za chini chini kwamba msanii Klight na Bin Justin walikuwa na bifu za chini kwa chini. Sasa siku ya leo wameamua kuwadhibitishia watu kwamba tuna bifu kali kabisa. Na wamezidi kujibizana kimziki na sio nje ya mziki. Msije ukasema oh, labda Bin Justin kamtukana mama yake na Klight au Klight kamtukana mama yake ya Bin Justin. So sio hivyo, ni kimziki kabisa, wanabishana kimziki, nani mkali. Sasa Bin Justin ameandika mambo mengi na Klight ameandika mambo mengi. Sasa tutakwenda na kitu kimoja kimoja ili mnielewe vizuri. Sasa Klight kwenye Instagram yake aliandika maneno kama hivi: mimi ni kama Mondi tu kwa kuwafungulia dunia, akaweka emoji kama mtu ambaye anashukuru. Bila Mondi tusingejua swala la kutrend YouTube wala sehemu yoyote ile. Akaendelea, na mimi nawaonyesha yote yanawezekana ukiwa na juhudi na malengo kwa unachokifanya. Akamalizia na hashtag Klight for life. Aisee, ni noma sana. Hapa ndo tatizo lilipoanzia hapa. Bin Justin akaona isiwe tabu, akaona huyu jamaa anajinadi sana, ikabidi naye aje kujibu maneno ambayo yanasomekana hivi. Kwanza alianza na video clip ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anacheka. Hebu itazame kwanza. Aisee, ni noma sana. Nafikiri hapo umeona video yenyewe inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa anakunywa soda. Sasa kuna kitu kingine ambacho amekisindikiza kwenye video hiyo hapo. Ameandika maneno ambayo yanasomekana hivi: unajiita nani hapa USA? Akaweka emoji kama mtu ambaye anauliza hivi, toa kitambi chako hapo, afu akamalizia na kicheko hivi. Afu hakuishia hapo, kuna maneno mengine akayasindikiza. Aisee, nitakwenda kusomea usijali. Aisee, twende kazi. Hivyo msanii wenu wa kitambi anayesumbua watu mitandaoni usiku wa leo ni hit song ipi alionayo? Akauliza swali hivi, akasema acha usenge. Aisee, ni noma sana, ni noma sana, ni vita juu ya vita. Aisee, ni noma sana na ni vita kweli kweli. Na kuishia hapo, kuna maneno mengine akaendelea. Aisee, hii ni bonge la vita. Tuendelee. Kwa followers zipi alizonazo za kununua? Akaweka emoji kama mtu ambaye anashangaa hivi, ndo anatutisha nazo. Akaweka emoji kama mtu ambaye anacheka, eti subscribers Tori K. Aha, za nini? Akaweka emoji kama mtu ambaye anacheka, akamalizia na tusi, lakini siwezi kuyasoma. Kama unavyojua tuna respect kila mtu mkubwa na mdogo, lakini hajaishia hapo. Klight naye akaona isiwe tabu, naye akamrushia kijembe, naye akarudisha mashambulizi. Aisee, ni noma sana. Hii ni bonge la vita aisee, ni bonge moja la vita aisee, twende kazi. Ameanza hivi, Klight ni kiki hapa USA, ukitaka kutrendi nitaje mimi. Akaweka emoji kama mtu ambaye anacheka hivi, akamalizia na hashtag Klight for life. Hakuishia hapo, akaendelea tena. Punguza makasiriko, huu mchezo hauhitaji hasira. Akaweka emoji kama mtu ambaye anacheka hivi. Hashtag Klight ni kiki hapa USA, hashtag Klight for life. Aise, kama unavyoona hapo kwenye screen yako, usije ukasema oh, kaka Jambazi the Golden Voice, nimekupiga na kitu kizito. Aise, ni vita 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 kati ya Klight pamoja na Bin Justin KS. Wameamua kupambana bwana. Kama unavyojua mpenzi msikilizaji wa Kaka Jambazi TV, Klight na Bin Justin ni wa maadui wa muda mrefu sana, ila vita yao ilikuwa ni chini kwa chini. Sasa muda huu hapa wameamua kufufua kabisa watu waone. Aise, ni noma sana. Naona kidogo game ya muziki inakwenda kuchangamka kwa hivi vitu kama hivi hapa. Aise, ni noma sana. Mimi ningeomba hapo utoe maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, uniambie je, unahisi nini kinachoendelea kati ya msanii Klight pamoja na Bin Justin? Naomba utoe maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section uniambie je, unahisi nini kitakachoendelea huko mbeleni? Jina langu mimi ni The Golden Voice Kaka Jambazi on Air Dor Milva. Aise, mwandishi ni Loji pamoja na Thomas Mjeda. Sina la ziada, chao chao.